Tena, kazi ya ukarani inahitaji matumizi ya mikono ili kufanikisha shughuli hiyo.
Hata hivyo, Samuel Juma anayetoka kijiji cha Simatwet, kaunti ya Trans Nzoia, anafanya kazi hiyo licha ya kutokuwa na mikono.
Na kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, Samuel ni mpiga chapa na pia huunda kompyuta.
Nyumbani kwake katika eneo la Simatwet, kilomita 20 kutoka mjini Kitale, tunampata Juma na familia yake akiwa katika pilikapilika za kuaga ili kuelekea kazini. Juma anatueleza alipewa jina Samueli na wazazi wake kwa maana ya kumsikiza Mungu baada ya kuzaliwa na ulemavu wa kukosa mikono. Wazazi wake walitaka amsikize Mungu na kukubali maumbile yake. Mkewe anasema anaishi maisha ya kawaida, kwani licha ya Samueli kuishi na ulemavu, bidii yake huleta chakula mezani.
Sasa kama mahitaji tu ya kifamilia kama chakula, kusomesha watoto, pia anashughulika.
Kama Wakenya wengine, nina tamaa ya kujua jinsi ya upiga chapa na kutengeneza kompyuta. Ninafika kazini kwake katika makao makuu ya kanisa ya Katoliki Dayosisi ya Kitale, ambapo pia anafanya kazi kama karani. Hapa tunampata katika afisi yake. Tazama kwa karibu vile anavyotekeleza kazi yake kwa uweledi, utadhania ni mwenye mikono kama watu wengine. Kutokana na kuwa gwiji katika masuala ya tarakilishi, wengi hufika hapa kupata msaada kutoka kwake. Lakini ni nini kilichomchochea kufanya kazi hii?
Jambo lingine ambalo limenifanya nikapenda teknoloji zaidi ni kwamba hautumii nguvu. Just use your brains.
Waajiri wake wanasema walisita kidogo kumpa kazi, lakini alipopewa kazi hiyo alifanya kwa makini na uadilifu.
Kuchapisha, kutoa photocopy, kazi yoyote ambayo inaweza kufanywa na secretary katika ofisi yoyote, Juma anaifanya vizuri sana.
So it isn't a disability for him. He's able to manage.
Anapotoka kazini, Juma ni mmojawapo wa vijana ambao anawapatia wanaoishi na ulemavu motisha kwamba kulemaa sio kutaweza na wanaweza kutekeleza wajibu wao ili kujipatia mapato. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.